Hapa hebu tuone kesho na kesho kutwa nikamtingishe bi mkubwa.
Na kuamini je niangushe.
Mimi nimtingishe alafu tena kununua nyingine.
Kumbatie basi.
Eh, sasa.
Mbona simkumbuki mwambeni, anajipata buza nini? Muulizeni ye kwani alitakaje? Siku akinitukana mwacheni, kwani atanipunguzia nini? Muulizeni ye kwani alitakaje? Kwanza sina ex, mina watu walotumwa na mijini, atena sipepesi. Sasa mimi mwogope nini? Nasikia tetesi anasema mimi naye hatuachani, ajue si rahisi, na kama ikiwa niende motoni. Mapenzi shakuwa vita, amani na yeye tena sitaki, nimeshasahau yalopita, alipanga kunipotezea wakati.
Bakari.
Unasemaje?
So nasemaje? Kwani si unajua kabisa kwamba saizi ni asubuhi? Huna unasema, unacho unasema. Sasa ukiondoka bila hata kuniambia chochote, mimi nitajuaje? Nitajua una au unacho kweli jamani?
Umenisimamisha hapa na acha kuwahi kazini, unataka tuongee maneno. Hayo maneno yanaleta hela.
Mimi sijasema kwamba analeta pesa. Lakini ninachotaka kusema hivi ni kwamba naomba hela ya matumizi. Hicho tu ndo nilichokusimamishia hapa.
Hivyo una akili timamu? Nakuuliza, una akili timamu? Mtu akikwambia hana uelewi. Nimekwambia sina, wewe uelewi.
Sasa ukisema huna, sisi tunaishije humu ndani? Kwa sababu wewe ndio baba wa hii familia. Mume wangu, hebu acha kwa basi na maswala hivi. Hizi drama za kitotototo mimi nishazichoka kwanza.
Mtu akikwambia hana uelewi. Nimekwambia sina, wewe uelewi.
Kwa hiyo sasa umeamua kudhihirisha chuki yako, si ndio? Si ndio Bakari? Umeamua kunidhihirishia dhahiri kwamba unanichukia, si ndio? Hilo mimi silijali. Ninachotaka tu kukuambia ni kwamba kuna mimi, kuna mtoto, kuna wewe pia bado unataka kuja kula. Napikaje bila kunipa hiyo hela ya matumizi? Napikaje?
Kwanza kuhusu mimi kwenye chakula, hilo ni kuondoe hofu. Ondoa shaka kabisa, kwa sababu sitaki chakula cha aina yoyote kile ambacho umekipika wewe. Sitaki.
Mwanangu Maumba, nakushukuru tu baba, kwa sababu umeacha mambo yako, umeacha shughuli zako, umeacha masomo yako kuja kumaliza tatizo la dada yako Tekla. Lakini sasa Tekla, mimi nilitegemea kwamba kwa sababu mimi ni mama yake amenizoea sana akiwa mdogo. Sisi wanawake tunalea watoto, lazima sisi tunawadekeza, tunafanyaje? Huenda atakusikiliza wewe, labda mimi ndo maana hajanisikiliza.
Nimezungumza sana na Tekla, nimemsihi, nimemwelimisha na nimemwelekeza pia, lakini hayo yote yaliingia huku yakatokea huku. Mdogo wangu Tekla bado nawaza, sijui kitu gani kimemkuta. Tekla yule ambaye nilikuwa nikimfahamu mimi sio Tekla huyu ambaye namuona. Yaani hataki hata kuelewa mimi nazungumza nini, hataki kujua kama mimi nimemzidi na nina uono wa kuweza kujua yeye anachokifanya mbele kitakuwa sio kitu kizuri. Hataki kujua hicho.
Kinachoniuma zaidi, Tekla akili yake, elimu yake, uzuri wake kaenda kuushusha kwa MBWEMBWE. MBWEMBWE mwenyewe sasa ananuka njaa, fukara ni mchafu. Sijui ndio maana mimi niliwaza hata kama kalogwa aisee. Sijui kama mwanangu ana usalama, sielewi kabisa.
Tatizo la mtu mama akipenda, Mtu akishapenda ni ngumu sana kumpiga. Unaweza ukampiga ukamuumiza, halafu kesho ikabadilika. Wasichana wa zamani walikuwa na maono, lakini
Naomba nisikilize kwa makini Bakari. Naomba unisikilize kwa makini sana. Mimi wewe kutokunipa chakula chako au kutokunipa hela yako ya matumizi ni sawa. Na huyu mtoto mundani nampa nini?
Mimi hiyo nihusu.
Nampa nini kama usipotoa hela matumizi?
Mimi hilo halinihusu na sitaki hata kujua.
Ah, alikuhusu.
Sijui unanielewa?
Kwa hiyo unataka situkale kwa nani?
Mimi sitaki hata kujua. Nenda ukale usile, mimi hiyo yani sitaki hata kujua. Utajua mwenyewe mimi halinihusu.
Bakari, unapoenda sio pazuri. Unapoelekea sio pazuri kabisa. Na hicho unachokifanya utakijutia Bakari. Naomba uwe mtu mzima. Huu utotototo mimi siutaki tena. Naomba uwe mtu mzima na ujielewe. Swala la majukumu yako mimi sio kukukumbusha kila siku. Kila siku mimi nianze tu kukuambia kitu kimoja jamani, kweli? Kweli.
Wewe akili una.
Bakari, sasa we nenda. We si mjeuri. Nenda, lakini nakwambia mimi nitakachokifanya wala hata sijali. We nenda. Yaani nenda, nisisubiri hata ruhusa yako.
wadada zetu hawa kileo, sijui labda ni teknolojia ambayo inawaharibu au la. Yaani unachomwambia anaona kama unamuonea, unachomwelekeza yaani anaona kama unambana.
Sijui kavurugwa na nini.
Naiona elimu yake inapotea gizani, juhudi na jitihada zake zote za masomo aliyopitia.
Yaani nitegemea labda kwa sababu ni mtoto wa kiume, labda ndio utakuwa mvuta bangi, kila siku kesi hapa haziishi nyumbani, yaani umuuni, makundi. Lakini sasa kumbe ni mtoto wa kike tena. Mtoto wa kike tena anakuwa tena mtu asikiki, hasikii la nabii swala, hasikii la muadhini. Nilijua alisikizi mama yake bado atakusikiza kaka yake. Hivi Tekla amekumbwa na nini mwanangu? Amekumbwa na nini? Au ana pepo la ngono?
Hakumbuki kwamba niliacha taimu yangu ya masomo yangu nikaja huku kwa ajili ya kumtibu, kwa ajili ya maisha yake ya baadaye, ya kuwatengezea misingi bora na maisha mema, lakini hayo yote hakuyaharibu. Nilishathubutu mpaka kumpiga hata kibao, lakini hakuonyesha ushirikiano wa kunielewa. Hili linanipa wasiwasi sana, linanitia mashaka. Sijui kama atabadilika au sijui tufanyeje. Mwanangu, wewe ndio mzazi wetu, wewe ndio Mungu wetu wa pili wa dunia. Inabidi tutafute mbinu ya kila aina ili tuweze kumsaidia tena. Kinyume na hapo atakupa aibu na mimi pia atanipa aibu.
Aibu gani unataka wewe? Unataka aibu gani mwanangu? Aibu yenyewe haitoshi. Hii aibu.
Kitadondoka tutakidondosha. Mwenyewe ananiambiaje mwanako? Ah, unapoweza kaambia sipoweze vipi bwana. Sibaki nacho da kimezidi, itabidi niongee na mwanangu hicho kibomoa kitengeneze kingine.
Kabisa, yaani angekirekebisha hadi huko nyuma huku. Yaani huko anaweza akawa anakaa huko.
Ila wewe mwanamke wewe una moyo. Ni kweli unanipenda lakini unakubali hadi kuingia humo?
Sikupenda mboga penda na ua lake au hujui
Ah, najua. Unajua kwenu bwana, asante Mungu, alafu ukaa sehemu kama hiyo ni ngumu sana, lakini mwenzangu haujali.
kabisa.
Sema leo umenikomesha leo.
Au ushaanza.
Kwa sababu umenipigia simu tuonane tuonane, mimi nikajua nini, kumbe leo nimeamua nikomeshe.
Kwa hiyo hutaki kuonana na mimi.
Ah, no, sijasema hivyo. Nimetaka kuonana nawe, lakini leo naona umenikomesha zaidi. Yaani leo umenichanganya.
Sasa mimi naona bora niende hapa, bi mkubwa ataanza sasa hivi.
Ah, samahani bwana, kuna kitu nataka nizungumze kidogo sasa, sijui utaniona mimi dhaifu, sijui, ila utanisamehe.
Ano wewe ongea.
Yeah. Mbona simkumbuki mwambeni, anajipata buza nini? Muulizeni ye kwani alitakaje? Siku akinitukana mwacheni, kwani atanipunguzia nini? Muulizeni ye kwani alitakaje? Kwanza sina ex, mina watu walotumwa na mijini, atena sipepesi. Sasa mimi mwogope nini? Nasikia tetesi anasema mimi naye hatuachani, ajue si rahisi, na kama ikiwa niende motoni. Mapenzi shakuwa vita, amani na yeye tena sitaki, nimeshasahau yalopita. Alipanga kunipotezea wakati,